85% ya madawa yetu tunanunua kutoka nje. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapoteza fedha nyingi za kigeni kununua madawa, na mkakati huu wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha tunafanya Tanzania inakuwa ni sehemu rafiki ya kujenga viwanda vikiwemo viwanda vya madawa, na MSD katika hili hamjatuangusha. Kwa hiyo tunawapongeza. Mkutano huu umeleta wawekezaji kutoka nje ya sehemu mbalimbali za dunia na tumewapa uhakika kwamba wako mahali sahihi. Tanzania tunazidi kuifanya iwe ni nchi rafiki ya kufanya uwekezaji na kufanya biashara. Kama mnavyofahamu tayari kwenye utekelezaji wa blueprint kuna kodi kero 54 zimeondolewa kwenye bajeti ya fedha ambayo tumeanza kuitekeleza mwezi huu wa saba ya mwaka 2019 2020, na serikali inapitia sheria ambazo zinafanya mazingira ya biashara yawe magumu nchini ili tuweze kuzipeleka bungeni kwenye bunge la mwezi wa tisa mwaka huu. Kwa hiyo serikali inazidi kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya biashara na kujenga viwanda. Tanzania ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni nchi mwanachama wa SADC ambayo ina mwezi wa nane tunafanya mikutano hapa nchi zote. Kwa hiyo Tanzania tuna fursa ya kuifanya Tanzania iwe ni sehemu ya uzalishaji wa madawa kwa ajili ya mahitaji ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa ajili ya mahitaji ya nchi za SADC, na MSD tayari wamejitahidi sana katika hili. Hata nchi za Afrika zinakuja kujifunza namna MSD inavyo procure, inavyotunza madawa na kuyasambaza. Kwa hiyo ni wapongeze, lakini pia mtumie mkutano huu vizuri kuhakikisha wawekezaji waliokuja kushiriki hawaondoki, tunawasaidia wanawekeza hapa na wanashiriki kwenye wiki ya viwanda ya SADC. Alafu sasa Tanzania tunazidi kuitengeneza kuwa sehemu ya uzalishaji wa madawa.
Sababu ya kuweka kitu inaitwa ununuzi wa pamoja, nchi wanachama walikuwa wanataka mambo mawili. Faida yao ni mambo mawili. Ya kwanza ndio unaiona hiyo ya viwanda ambayo ndio Mheshimiwa Waziri amezungumza, Industrialization Week, kuhakikisha kuhamasisha utengenezaji wa viwanda ndani ya nchi za SADC. Lakini ya pili, sisi sasa kila nchi sasa inafaidi kwa sababu unaponunua pamoja bei inapungua. Lakini mwenye kiwanda naye anapata kwa sababu mwenye kiwanda anapata quantity kubwa, yani anakuwa na mambo kwa mfano kama unaagiza dawa za nchi zote, kama ni ya Tanzania itakuwa labda makopo labda 200,000. Ukiagiza za nchi 16 unanunua milioni 2. Kwa hiyo na yeye anakuwa na uzalishaji wake unakuwa mkubwa, sisi tunafaidi bei, yeye anafaidi quantities. Yeah.
Nitoe wito tu kwa wawekezaji wa Kitanzania ambao wangependa pia kuwa na mahusiano makubwa zaidi ya biashara na wenzao wakubwa zaidi walioko katika maeneo ambayo tuna balozi zetu maeneo mbalimbali, kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na Wizara ya Mambo ya Nje na balozi zetu kwa madhumuni ya kufacilitate biashara na uwekezaji nchini.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.